Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza kutia neno kuhusiana na issue ya Khadija Kopa na Maimartha. CARRYMASTORY ameweza kutia neno zile voices za Khadija Kopa akimchana Maimartha kwamba aache kumzungumzia Zuchu. Aache kumzungumzia Zuchu. Mama anasema hizo taarifa unapewaga na nani wewe? Acha mkome mwanangu. Sasa Maimartha kwanza amemjibu Khadija Kopa kwa kusema hivi. Acha hapa nikuwekee hii voice ya Maimartha akizungumza kumjibu Khadija Kopa.
Kidogo inaleta tumbo joto, ila ni muasi tu Mama Khadija wakati anao ajaribu wakati mwingine. Wakati huu angewaachia watoto, yeye ajaribu kuingilia ugomvi huu wakati mwingine, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka hichi kinachopambaniwa ni jambo ambalo limepangwa na Nasibu. Mtu kama mimi ni mtu wa habari tu, kichambo jamani, nimekipokea na nimesahau jamani, mimi nilimjibu jibu moja tu Mama Khadija, jamani jamani, ukubwa dawa jamani.
Ugomvi kwa gharama yoyote ile. Upo tayari na
Mimi nimemwambia samahani. Mimi nimemwambia samahani anionee huruma kwa sababu hii kazi yangu ngumu
So huyo ni Maimartha na kichambo cha Khadija Kopa alimwambia amechoka. Amechoka mwanaye kusemwa kila siku kwenye vyombo vya habari.
kidogo.
Sasa Maimartha ndo hivyo anasema mama asiingilie kati ugomvi kwa sababu awaachie watoto wenyewe wamalizane. Akasema kwamba hakuna mzee anayependa mwanaye achezewe chezewe, labda kwa wanawake wa bara. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni mjinga sasa, wewe ni mjinga sana. Sasa miaka yote hiyo mwanaye anachezewa aseme kwamba asemi ndo aje aseme leo. Huyu akaja akasema kwamba hapo sasa katoto kake kenyewe kana tabia chafu. Akachukue na sio kuongea ongea upuuzi. Huyu akaja akasema pia kwamba yani ujinga wa akili afanye mwanaye aje alaumu watu wengine. Kwa sababu kwamba koma wewe tena koma kabisa, mwapenda sana ndoa visiwani eh? Mbona anachezewa huyo Wapemba mwenzenu kila siku anafunua mapaja tu na hawekwi ndani. Anasema tena ukome kabisa. Kwa sababu kwamba hawezi kuwa kimya miaka yote, wanamsema sana, mara Rukole mara Sandra, yani kila leo ni Zuchu. Mama yoyote hawezi kuvumilia. Yakaza kwamba binti na yeye anataka kuchezewa, Nasibu sio wa kulaumiwa. Action zimeshaonyeshwa mara nyingi kuwa hakuna ndoa pale, ni akili ya mwanamke tu kuamka na kujitambua lakini pia na kuijua thamani yake. Kwa sababu kwamba Diamond amepewa option mbili, amwachie atoke Wasafi au amuoe. Diamond ameamua kumuoa, ndio maana mpaka leo Zuchu yupo. Kwa sababu kwamba mbona ameshachezewa mpaka amechalala. Anasema kwamba wameshindwa kuwafumania wafungishwe hata ndoa ya mkeka. Kwa sababu kwamba hakuna aliyekata tamaa kama kwamba hakuna aliyekataa kama hajachezewa, ila ameshachoka kuchezewa na kuzungushwa. Huyu akaja akasema pia kwamba mama na mwanae wote ni ving'ang'a. Huyu akasema kwamba wewe inakuhusu nini? Kwa sababu kwamba kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Kwa sababu kwamba mama mtu kang'ang'ania nini sasa wakati yupo tayari watoke kwa rebo. Kwa sababu kwamba wameng'ang'ania chini kwa chini chini kwa chini. Anasema jitulize mtoto wa kike, wacha kielele. Huyu akasema pia kwamba mtu akipenda ni ngumu sana kumshauri, hata mamake mzazi hapo atachemka. Huyu akasema kwamba sana tu, sana tu na Aisha ni kuta hiyo. Kwa sababu kwamba sio wewe tu my dear, hili swala ni kila mtu lishaga mkuta. Ni vile tu huku mitandaoni tunajikuta masugu, ila katika maisha ya kawaida halisi kuna watu wanapenda bwana.
na tunashindwa kabisa kumove on na hatutaki ushauri. Da, hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani Maimartha ni mtu mzima? Huyu akaja akasema ndio, kwa sababu kwamba anazingua bwana, anajifanya toto la 2000 wakati ni mtu mzima. Huyu akaja akasema Mungu nilinde, nilindie mama yangu, maana anasimama na mimi katika hali zote, yaani vikimzidi ni hivi. Huyu akaja akasema kwamba amini haki mamangu, mama ana nguvu sana nyie. Kwa sababu kwamba mama kachoka ila mtoto bado hajachoka. Zuchu ana stamina milioni 100. Huyu akaja akasema pia kwamba mapenzi mabaya sana, mapenzi mabaya sana. Kamwe usiwahi kuchanganya kazi na mapenzi. Huyu akasema pia kwamba Zuchu ni last born eh? Huyu akaja akasema pia kwamba ukweli usemwe, mwanao ana moyo mgumu sana. Kwa sababu kwamba nani kama mama, kwa sababu da rest in peace mamangu, nyie namuelewa sana mama yake Zuchu anavyojisikia. Ndio maana mimi sicheki kama wengi wanavyocheka. Akasema kwamba I love it. Huyu akasema pia kwamba mama amechoka, kwa sababu kwamba we all need a mother like her. Kwa sababu kwamba mjini kumechangamka. Kwa sababu kwamba kweli mama, this is too much. Maimartha amechambwa. Kwa sababu kwamba aliwahi sema wa wengine wamekunya yeye ndo kazaa. Akasema kwamba mama ni mama, hakuna mtu wa kushindana naye, wa kushindana na mama. Mama ni namba moja, hakuna mlezi ashindaye mama. Watu wanajifanya wanamjua sana Zuchu. Mungu awasimamie, bora Zuhura akaishi maisha ya kawaida, sio kila siku maneno maneno tu. Mamangu pole. Kwa sababu kwamba huyu ni mama yangu kabisa. Pole mama, anasema kwamba pole mama yangu, mtoto anauma, tunamuelewa, tunaomuelewa mama tuje hapa.